Sawa. Wewe kabila yako ni Mkikuyu, dini yako dini gani?
Mimi ni Mkikuyu. Mimi ni Mcatholic.
Wewe ni Mkatoliki.
Yeah.
Mkatoliki na maana wewe ni Muislamu.
Hapana.
Wewe ni
Mimi ni Mkristo.
Very good. Kwa hivyo wewe ni Mkristo wa dhehebu la Katoliki.
Yeah.
Asante sana, karibu katika hii channel. Lengo la sisi kuja hapa ni kuzungumza maneno mawili matatu ya kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Mimi ni Muislamu, natumia kitabu cha Qur'ani na leo pia natumia kitabu cha Biblia.
Ni kweli.
Yaani Muislamu natumia vitabu zote, natumia kitabu cha Qur'ani na vile vile natumia kitabu cha Biblia. Na leo tumekuja kufikishia ujumbe, na ujumbe wenyewe sio wangu mimi wala si wako wala sio rafiki yangu wala wa cameraman.
Ni kweli.
Ujumbe wenyewe ni wa Bwana Yesu. Yesu shamsikia?
Nishamsikia.
Na wewe Yesu unamwamini kama nani?
Namwamini juu aliniumba.
Yesu ni nyumba.
Namwamini juu aliniumba.
Oh, Yesu ndiye aliyekuumba. Ukisema Yesu ndiye aliyekuumba inamaanisha, kwa maana mimi Muislamu najua aliyeniumba ni Mungu. Mungu ndiye kaumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake, na yani kila kitu yeye ndio kakiumba.
Ni kweli.
Ina maana wewe kwa imani yako, wewe kama Mkristo unaamini ya kwamba Yesu ni Mungu?
Ni kweli. Ni Mungu.
Yesu ni Mungu kwa imani yako.
Kwa imani yangu.
Pengine ningependa unisaidie. Sawa? Maana mimi Mungu ambaye namwamini ako katika kitabu cha Qur'an na niko na maandiko chungu mzima. Ukitaka ndakuonesha kwamba Mungu wangu anaitwa Allah, Mungu wangu ndiye kaumba mbingu na ardhi, unaona? Sasa wewe unadai ya kwamba wewe ni Mkristo na Mungu wako unasema ni Yesu, si ndio? Hebu pengine katika kitabu cha Biblia kuna sehemu pengine unaweza nifundisha na mimi nikufuate nianze kumwabudu Bwana Yesu. Maana kuna wakati nilisikia mkiimba anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu. Si wewe ni mmoja wao? Sasa je, uko na andiko katika Biblia linasema ya kwamba sisi wanadamu tumeumbwa na Yesu ama huyu Yesu ni Mungu?
Mimi ni mmoja.
Je, katika maandiko unaweza nisaidia?
Naweza kukusaidia.
Hebu nisaidie ndugu yangu. Leta kitabu cha Biblia.
Biblia iko hapa.
Ndio na mimi niwe nikiimba mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, kando kando atawale. Tumwache nani atawale?
Atawale.
Yesu atawale, si ni kweli?
Yesu atawale.
Hebu tuone katika kitabu cha Biblia. Je, Yesu ni Mungu? Ndugu Keng'ori ananitolea andiko katika kitabu cha Biblia ya kunifundisha mimi Muislamu ya kwamba Yesu ndiye
Moja.
Ndiye Mungu aliyeumba mbingu na ardhi.
Mungu. Hebu tuone. Haya Keng'ori. Keng'ori, kazi kwako. Hebu nianze na aya gani? Niko na msomaji wangu hapa ama mwalimu mwenza.
Tena Matata.
Hebu tusomee katika andiko gani? Soma tu, toa tu andiko, mwalimu wangu atakusomea.
Sam Bas.
Samueli wa kwanza ama wa pili?
Wa kwanza.
Aha. Ngapi?
Mpaka mlango wa 3.
1 mpaka 3. Haya, mwalimu wangu ni Samueli wa kwanza 1 mpaka 3. Samueli wa kwanza 1 mpaka 3. Mzee wetu ambaye ni mzee Keng'ori. Keng'ori, mimi umenishangaza kwanza. Wewe lugha yako kwanza umeniambia wewe ni Mkikuyu kwanza. Lakini mimi nikijua Wakikuyu tangu zamani walikuwa wakiomba Mungu wa Kirinyaga, si ni kweli?
Ngai wake Kirinyaga.
Ngai wa Kirinyaga, etiguo. Wakisema Ngai omwe. Ndio, Ngai omwe, ya kwamba Mungu ni mmoja. Lakini leo nimekutana na Mkikuyu tofauti na Mkikuyu wa Kikuyu wale wa zamani. Wewe unaniambia Mungu wako ni Mungu anaitwa nani? Yesu. Na umenitolea andiko katika kitabu cha Samueli wa kwanza 1 mpaka mstari wa 3. Twende kazi.
Samueli wa kwanza 1:1.
1:1.
Haya, palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi.
Naam.
Wa nchi ya mlima, milima ya Efraimu.
Naam.
Jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yoakimu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu.
Naam. Naam.
Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hanna, na jina lake wa pili akiitwa Penina.
Umefika aya ngapi mwalimu wangu?
Ya pili. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
Ndio tumweke mzee pamoja. Naam. Tuko aya pili. Naam.
Tuko 3 sasa.
Tumeingia 3 aya yako.
Inasema, na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo.
Naam. Naam. Naam.
Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana walikuwako huko.
Naam. Sasa kwa mujibu wa andiko lako umenitolea Samueli wa kwanza, umesema nisome 1 mpaka 3, litanifundisha mimi Muislamu ya kwamba Yesu ni Mungu, sawa? Lakini aya yako sijui kama pengine umesahau aya ile ambayo ulikuwa ukitaka nikusomee, kwa sababu aya inayozungumzia hapa inazungumzia mambo ama kizazi cha Ibrahimu. Hiyo ni katika Samueli wa kwanza 1 mpaka ukisoma mpaka 10 pale utakuta inazungumzia uzao wa Nabii Ibrahim ama nabii aliyekuwa akiitwa Ibrahimu, sawa? Sasa sijakuta hapa katika maandiko ya kwamba Yesu ni Mungu. Sijui mzee wangu unaweza nisaidiaje? Maana bado hujanisaidia.
Bado hatujaelewa vizuri.
Bado hatujaelewa vizuri.
Hamjaelewa.
Naam.
Ati hebu rudia vile ume
Yani haujanielewesha vizuri. Umeniambia Yesu ni Mungu kwa imani yako na nikakuitisha aya, lakini aya ile umenipatia haijanielewesha vizuri kwamba Yesu ni Mungu. Sasa sijui kama pengine uko na aya nyingine ama mimi nikusaidie.
Nisaidie.
Nikusaidie. Na usinibebe vibaya mzee wangu.
Ni ukweli.
Hebu nisomee katika kitabu cha Mathayo 22:29 mwalimu.
Haya, kitabu ni cha Mathayo 22:29.
Naam, inasemaje?
Safi kabisa, hii hapa 22:29 hii hapa.
Inasemaje?
Inasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Naam. Mzee wangu, haya ni maneno ya Bwana Yesu. Yesu anasema wanadamu, na si wewe tu, wengi sana siku ya Jumapili, ya Jumamosi wako na imani kama yako ya kudai ya kwamba huyu Yesu ni Mungu.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Sasa Yesu anadai katika kitabu cha Biblia, anasema watu wanapotea ukiwa mmoja wao.
Ni ukweli.
Maana umesema Yesu ni Mungu.
Mimi nimepotea.
Kwa kuwa angalia mzee wangu, kwa kuwa hamyajui maandiko, unaona?
Ni ukweli.
So tatizo lako mzee, siwezi kukulaumu.
Ni ukweli.
Unaona, Yesu tayari ameshanipatia shida yako. Shida yako ni kwamba haujui maandiko. Hata wanacheka, nitakuja kwao. Mimi nitakuja kwao, utaona pia wao pengine watateleza.
Ni ukweli.
Ni kweli kabisa. Sasa mzee wangu, ningependa nikusaidie. Mimi kama Muislamu, imani yangu namjua vipi Yesu, sawa? Je, Yesu katika imani ya Kiislamu alikuwa ni Mungu ama alikuwa ni nani? Kwanza kwa Uislamu. Alafu nikurudishe katika kitabu chako cha Biblia, nione kweli, je, huyu Yesu alikuwa Mungu katika Biblia?
Ni ukweli.
Sawa ndugu mzee wangu.
Ni ukweli.
Haya, mwalimu nisomee Qur'ani 3:45.
Qur'ani.
Qur'ani 3:45.
Ino niyo wigua Qur'ani theru.
Qur'ani theru, Qur'ani takatifu ama Qur'ani safi iliyotakasika.
3
Inasemaje? 3 45.
45.
Inasemaje?
Leo tunawasomea Qur'ani hapa ni Githurai.
Naam.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Tulia kidogo mwalimu. Mzee wangu, umesikia Qur'ani imezungumzia nani? Kwanza kabla ya Yesu imemzungumzia nani?
Mariamu.
Mariamu.
Mariamu. Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariamu.
Mariamu.
Kumbe katika kitabu cha Qur'ani kinamtambua Mariamu, kweli?
Mariamu,
Na Mariamu ni mama ya nani?
ya Mungu. Ya Yesu, ya Yesu,
Ya Yesu, sawa? Kumbe kitabu cha Qur'ani kinamtambua mama yake nani?
Mamake Yesu.
Mama yake Yesu.
Mama yake Yesu, sawa? Haya, tuendelee.
Kwa pamoja mzee.
Haya, tuko pamoja kweli mzee?
Kwa pamoja tunapelekana.
Haya, pole pole tu.
Haya. Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Naam. Naam.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Tuendelee. Naam. Haya, tuende hapo hivyo.
Inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Sawa. Sawa, tulia. Kwa hivyo kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani, huyu Mungu ama Mungu wa Qur'ani Allah anatuambia kwamba huyu Yesu ametumwa na nani? Ametumwa na nani? Ametumwa na Mungu. Si ni kweli mzee wangu?
Ni kweli.
Kwa hivyo Yesu kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani anakuwa ni nani? Anakuwa ni Mungu ama ni mtume?
Mtume.
Anakuwa ni mtume wa Mungu, si ni kweli? Hebu tuangalie na katika kitabu cha Biblia. Mwalimu nisomee Yohana 17:3.
Kitabu cha Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huo, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Inasemaje? Naam. Naam. Ehe. Aya, fungua ndio aone.
Mzee wetu hii hapa 17:3.
Yohana 17:3.
Haya, hii hapa inasema, na uzima wa milele ndio huo, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Naam. Mzee wangu, nasikia kitabu cha Biblia.
Mm.
Haya ni maneno ya Yesu na Yesu mwenyewe ndio anatuwekea uzima wa milele.
Ni ukweli.
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Ukisikia wa pekee kuna wa pili.
Hakuna mwingine.
Ukisikia wa pekee kuna watatu.
Hakuna watatu, ni mmoja peke yake.
Ni mmoja peke yake. Kwa hivyo Mungu anajishuhudia katika Biblia, yeye ni Mungu
Mmoja.
Moja.
mmoja. Ngai omwe.
Umwe.
Sawa sawa.
Mm.
Tuendelee.
Inazidi na kusema Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ehe. Naam. Ehe. Na Yesu Kristo ametumwa na nani? Na Yesu Kristo uliyemtuma, sawa?
Mm.
Ukisikia mtu ametumwa na Mungu, huyo anakuwa nani?
Mtume.
Anakuwa nabii, anakuwa mtume, anakuwa mtume, si ni kweli?
Mm. Mtume.
Kwa hivyo Yesu ni mtume wa nani?
Mm. Wa Yesu.
Ni mtume wa Mungu. Yesu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu, sawa?
Wa Mungu eh.
Kwa hivyo tumepata katika Biblia Yesu ni mtume wa Mungu, si ni kweli?
Ni ukweli.
Hebu tuone kama alikuwa Mungu, maana hujaelewa vizuri.
Mm.
Mwalimu, 20:17 kitabu cha Yohana.
Haya, 20:17.
Yohana 20:17.
Hii hapa nishaikamata, inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Ehe. Yesu akamwambia usinishike. Ehe. Funzo la Yesu, kuna mwanamke alikuja kumshika Bwana Yesu, sawa?
Mm. Ni ukweli eh.
Yesu akamwambia usinishike, sawa? Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Mm.
Sawa sawa?
Ni ukweli. Mm.
Kumbe Yesu ako na nani?
Ako na baba
Ako na baba.
Ako na baba, si ni kweli?
Mm.
Sasa ikiwa wewe unasema Yesu ni Mungu na ako na baba, sawa sawa? Na kitabu cha Biblia kinatuambia heshimu baba na nani?
na mama,
Na mama.
Na mama, si ni kweli?
Mm.
Ikiwa Yesu ni Mungu na ako na baba, sawa?
Mm.
Kati ya Yesu na baba nani anafaliwa heshimu mwingine?
Ni baba,
Ni mwana anafaliwa heshimu baba, si ni kweli?
baba mama.
Na baba ndio anafaliwa heshimu mwana ndio anafaliwa heshimu baba
Mm.
mama au baba,
Baba.
au baba, si ni kweli?
Mm, ni ukweli.
Sasa Yesu tunaambiwa anasema sijapaa kwenda kwa nani?
Kwa baba.
kwa baba.
Kwa baba.
Mm.
Endelea.
Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, na mandugu.
Ehe. Kumbe Yesu ako na nani? Ako na mandugu, si ni kweli?
Mm. Ni ukweli.
Endelea.
Enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu
Ehe. Ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu. Mzee, hapo ndio nilikuwa nataka ushike.
Mm.
Yesu anasema ninapaa kwenda kwa Mungu wangu, yani Mungu wa Yesu.
Mm. Mm.
Endelea.
naye ni Mungu wenu.
Naye ni Mungu wenu. Unaona, kumbe Yesu anasema katika kitabu cha Biblia anapaa kwenda kwa Mungu wake, sawa?
Mm.
Na Mungu wake ndiye Mungu,
Mm.
Mungu wetu.
ndiye Mungu wetu.
Mungu wetu.
Kwa hivyo Yesu ako na nani?
Mm.
Ako na Mungu,
Mwana Mungu.
Ako na Mungu, sawa?
Mm. Mm.
Kwa hivyo ina maana unafalia umwabudu ule Mungu ambaye Yesu anafanya nini?
Anaabudu. Mm.
Anamwabudu, sawa?
Mm.
Nadhani mzee wangu umenielewa ya kwamba Yesu si nani?
Nimeelewa.
Yesu si nani?
Mm.
si Mungu eh?
Si Mungu.
Ni nani? Ni mtume wa nani?
Mm. Mm. Mm.
Mtume wa Mungu.
Wa Mungu.
Ni mtume wa Mungu. Asante sana mzee wangu.
Mm. Mm.
Ama Ustadh Hussein, kuna jambo naongezea?
Sina la ziada.
Hamna. Haya, mzee wangu asante sana kwa
Kumkaribisha tu katika
Asante sana. Mm.
karibu
Uislamu, labda
Mm.
sana katika Uislamu pengine, ama kuna swali ungependa kuuliza?
Mm. Mm. Sina swali.
Hauna swali lolote, lakini umejua kwamba kutoka leo Yesu ni nani?
Mm. Mm. Mm.
ni mtume.
Ni mtume.
Ni mtume wa Mungu, si ni kweli?
Mm.
Haya, asante sana mzee wangu. Hebu tuongee na kijana hapa. Kijana unaitwa nani?
Naitwa Kevin.
Kevin nani?
Kevin Mugambi.
Kevin Mugambi. Mugambi. Sawa sawa, ni mtu wa Embu, si ni kweli?
Mm.
Mugambi, sijui kama una swali ungependa kuuliza Waislamu pengine.
Ah.
Hauna swali?
Eh.
Naam, wewe ni Muislamu ama wewe ni Mkristo?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Mm.
Unasemaje leo ujiunge na sisi uwe Muislamu?
Ah, mimi niko tu sawa.
Uko tu sawa. Uko sawa kivipi? Yaani katika Ukristo uko sawa?
Eh.
Ni kweli kabisa.
Mm.
Je, na huyu bwana tungekaa pamoja Ustadh Hussein ndio tuzungumze na ndugu hapa.
Mm.
Ongea na ndugu.
Naam, inshallah. Nilikuwa nashughulika na ndugu yetu pale.
Oh, uko na shughulika kule, sawa. Sasa ndugu yangu, huyu Bwana Yesu unamjua?
Ndio.
Unamjua kabisa na unamwamini Bwana Yesu?
Mm. Ndio.
Ndio. Huyu Yesu alikuwa dini gani mfano pengine?
Eh.
Yesu alikuwa ni Muislamu ama alikuwa ni Mkristo?
Eh.
Naam. Sema kile ambacho unajua, usiogope.
Mkristo.
Alikuwa Mkristo.
Eh.
Pengine nikikuitisha verse katika Biblia unaweza nisaidia? Ama Ndugu, unaweza nisaidia pia?
Mimi naweza.
Unaweza nisaidia?
Lakini sijui verse, lakini najua.
Niambie tu hata kama ni kwa kusema, mwalimu wangu atakufungulia.
Kabisa.
Pale ambapo Yesu walikunywa ile divai wakiwa na disciples wake. Sasa hiyo kwa Kikatoliki wanga wanafanya hivyo.
Wanafanya hivyo. So kwa vile Yesu alikunywa kamnyweso ama alitengeza kamnyweso, ndio unaona ya kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo alikuwa Mkristo kwa sababu alitengeza pombe. So wewe unamwamini Yesu ni Mkristo ama unadai Yesu ni Mkristo kwa sababu kitendo alichokifanya cha kutengeza pombe ndio kimemfanya akawa Mkristo?
Ndio.
Ndio hiyo. Wow, ustadh.